Ahmedy Ally pamoja na Ali Kamwe wakikutana, jiandae kuvunjika mbavu zako. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania, ambapo ameweza kuwazungumzia kidogo sifa za wasemaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania, yani Simba pamoja na Yanga, huku akidai kwamba Ahmedy Ally na Ali Kamwe ni moja kati ya watu wanaoleta furaha kwenye soka la Tanzania. Wakikutana lazima utacheka tu. Wawili hao ambao mara zote hutaki kuingilia ugomvi wao, kwa kuwa ukiona wanarushiana maneno kwenye mitandao ujue ni kazi ambayo wanaifanya, ambayo kazi hiyo inaweka watu attention ya kuweza kuwafuatilia zaidi na kuweza kufuatilia timu zao. Lakini kiuhalisia ni jamaa ambao wanapendana sana, mara zote wamekuwa wakipeana madili, lakini wamekuwa wakishirikishwa kwenye vitu vingi sana vya kitaifa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuweza kuwashawishi watu. Ni moja ya watu ambao wameweza kulibadilisha soka la Tanzania na kulifanya kuwa na mvuto zaidi, kwa kuwa mashabiki wa klabu ya Yanga wanatamani kuona msemaji wao anasema nini, na pale tu atakapozungumza wote wanakuwa makini kumfuatilia na kuangalia nini ambacho kinafanyika. Na hata hivyo hivyo kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakimfuatilia msemaji wao ni nini ambacho anakizungumza na kuna jambo gani geni ambalo wanataka kulizungumza. Lakini wawili hao ukiachana kutupiana maneno kwenye mitandao, basi wanapokutana ni watu ambao ni zaidi ya uswaiba, yani ni watu ambao wanapendana, yani wanautani ule ambao wanachekesha sana, yani utacheka mpaka uvunjike mbavu. Hiyo imekuwa ikitokea mara zote ambapo wanakutana kwenye hamasa kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki waweze kuingia kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mechi fulani za kimataifa ambazo zinahusisha timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo na wadau kudai kwamba hawa huenda wakawa ni watu ambao wana ushawishi zaidi kwenye masuala ya soka kwa kipindi hichi, ukiachana na wale ambao walitokea kwa hapo nyuma ambapo alikuwa ni Jerry Muro pamoja na Haji Manara ambao waliweza kuliteka soko la michezo hapa Tanzania, hususan mpira wa miguu.